إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟
Aha, kumbe dokta, pale kuna maandishi
Kuna maandishi yameandikwa,
lakini watu wengi kwa sura hiyo takuwa wengi hawajui kwamba kuna maandishi ya makatazo kwamba mjamzito asitumie, mtu ambaye ana matatizo ya figo asitumie.
na ya makatazo, ehe, matatizo ya moyo.
Leo ndugu zetu, mtazidi kuona faida ya dokta tulionaye mbele yetu, na mtaona faida jinsi gani ya kila kitu unachokiendea kula.
Na
Inatakiwa ujue, je, kinausaidia mwili kuipa afya bora au kinakwenda kuudhuru mwili?
sasa na kwa hiyo ukiitumia energy, cha kwanza tumesema utafanya ogani zingine zianze kudorora katika hali ya ufanyaji wa kazi, kwa sababu zitakuwa tegemezi.
Ni kuendeleze kuachia nafasi. Naam.
Hiyo ni hasara. Jambo la pili, ukitumia ile itaongeza msukumo wa damu, na ndio maana wengi kuna taarifa zilishatoka sana, mtu akanywa energy kafa. Mtu anashangaa amekufaje? Ni kwamba energy tayari ina mchechemeo na caffeine, ina maana inapoingia katika mishipa ya damu itaendelea kuspeed up, kusukuma damu kwa kasi kubwa, na damu ikisukuma kwa kasi kubwa tayari sasa ina maana inaenda kubadilisha mfumo au msukumo wa damu ambao unafanya kazi na moyo. Kwa hiyo maana yake ule msukumo utaenda kubadilisha mapigo ya moyo. Maana yake sasa inaenda kubadilisha ule moyo ufanye kazi ya kuweza kusukuma damu kwa kasi ambayo si kawaida yake. Kitendo hiki moyo kusukuma damu kwa kasi kubwa mpaka si kawaida yake, inaweza ikapelekea hata moyo kwa arrest, ukapata heart attack.
Naam.
Moyo unaweza ukasimama ukafa, kwa sababu umeusukuma, yani umeongeza msukumo wa damu katika mwili ambao si matakwa ya mfumo wa moyo. Kitendo hiki inaweza kapelekea moyo ukasimama na ukafa. Ni madhara.
Yaani kwa sura hiyo umefosi
Ehe, kwamba matumizi, kwamba mfumo wa moyo uende kwa kasi unaitaka wewe, si kwa kasi ambao mwili umejiwekea utaratibu wake wewe wenyewe.
kwamba matumizi. Time, sawa.
Lakini jambo lingine, tunajua katika mwili kuna kitu ambacho tunaita mapande ya damu.
Naam.
Mapande haya ya damu Mwenyezi Mungu ameweka ni kwa sababu ya kuziba viraka vya mwili pale pindi ambako mwili unakuwa na majeraha. Kitaalamu hii seli tunaita ni platelets au thrombocytes. Kazi ya hii seli yenyewe ni kuhakikisha mwili unapokuwa na majeraha katika hayo maeneo, yenyewe inaenda inaziba kwa kuweka vile vinyuzinyuzi na tanda ile. Mwisho wa siku jeraha lile linafanyeje? Linaziba na damu inakuwa imepungua kutoka, haiwezi tena kutoka kama ilivyokuwa inatoka mwanzoni. Sasa mapande haya ya damu unapoingiza energy huwa inaenda na vikatakata vile vipande, inavikatakata inaviingiza katika mfumo wa damu, vinaanza kuzungushwa. Hivyo vikizungushwa sasa kwenye moyo kuna mishipa midogo sana upande wa nje hii ambayo tunaita ni coronary artery na vein, ambayo yenyewe kazi yake ni kusambaza damu kwenye lea za moyo. Kazi ya moyo ni kusukuma damu kwenda sehemu zingine za mwili, kulisha sehemu zingine za mwili, lakini na wenyewe inabidi ujizungushie damu au ujilishe wenyewe ili upate nguvu ya kusukuma sehemu zingine, au kwenda kulisha sehemu zingine. Sasa hivyo vipande vya damu japo vitakuwa ni vidogo sana, vikifika kwenye ile mishipa ya moyo, mishipa ya moyo ya nje ni midogo mno, ambayo inasambaza damu kwenye lea za moyo, kwenye ile misuli ya moyo. Ikifika mle vinabana, vikibana damu ile haiwezi kulisha nini? Kulishwa kule kwenye sehemu ambazo zinahitajika kwenye lea za moyo. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake pia moyo unaweza kusimama na ukafa. Umeshaelewa? Sasa wewe subiri, bwana anakuja kila siku sifi. Ipo siku ukifa ndio utajua kwamba yeye kumbe kitu sio kizuri.
Kinadhuru.
Kinadhuru. Kwa sababu sisi wengi wa Tanzania tunasubiri mpaka jambo likuathiri, sasa tunajua ah, kumbe ni kibaya. Ushanifahamu eh?
Ni kupokonye kidogo, nimwambie ndugu mtazamaji.
Naam.
Kwenye kitabu cha Qur'ani Mwenyezi Mungu tumepata kuona maneno akiripoti akimwambia mwanadamu kwa sura yake aangalie kile chakula ambacho anakula.
Naam.
Maneno yako kama hivi. Mungu anasema baada ya billahi minash shaitani rajim, falyanzuri insanu ila taami, mwanadamu aangalie kile chakula chake.
Naam.
Sasa mpaka hizi energy kuna haki ya kuangalia hata hayo makatazo, mjamzito asile, mtu mwenye matatizo ya figo asile. Sasa leo mtoto mdogo ambaye hajafika umri wa miaka 18, sasa inatakiwa aangalie.
Mtoto mdogo asinywe,
Na leo dokta yuko mbele yenu, ndugu zetu watazamaji, anakufahamisheni kile ambacho amejaliwa, lakini katika hayo angalia kile ambacho unakula. Falyanzuri insanu ila taami.
Naam. Lakini ndugu mtazamaji, tuendelee kuiongelea ile energy kwa uchache tu jinsi inavyotuathiri sisi.
Naam.
Lakini pia vile vile unapotumia energy unaupa mwili sumu ile kwa nyingi. Na unapoongeza sumu nyingi mwilini, maana yake tayari unaipa kazi ini kwanza kufanya kazi ya kuanza kuchakata hiyo sumu. Lakini vile vile unaharibu chujio la figo. Chujio la figo likianza kuharibika, tayari wewe imekuwa ni shida katika mwili. Kwa hiyo kwa kifupi tunasema energy hiyo sio nzuri. Lakini vile vile tunasema tuache hizi seli katika hali ya usalama kwa kuzipa vyakula ambavyo ni vya asilia, kwa sababu seli hiyo inaweza kupata vyakula ambavyo si asilia, zina kemikali nyingi, inaweza ikaathirika. Na Mwenyezi Mungu Bwana ameweka mpangilio mzuri sana wa hizi seli.
Naam.
Tunasema Mwenyezi Mungu ameweka seli katika hali ya kuzaliana, hali ya kukua na kufa katika mpangilio uliowekwa na mwili. Yaani tabia hizi seli tunaziongelea hizi ambazo zimeungana zikamtengeneza mwanadamu, huwa zina tabia ya kuzaliana, huwa zina tabia ya kukua na zina tabia ya kufa katika mpangilio uliowekwa na mwili.
Naam.
Kwa hiyo mpangilio huo sasa, shehe wangu, huo mpangilio huo uliowekwa na mwili ndio mpangilio sahihi wa kufanya uwe na afya iliyokuwa bora. Lakini seli hizi zikianza katika hali ya kuzaliana, kukua na kufa, ambao si mpangilio uliowekwa na mwili, matokeo yake hapa tunasema unapata seli ambayo inaitwa ni abnormalities, seli ambayo itaasi katika mwili, na seli ikiasi katika mwili unaweza ukapata aina ya uvimbe fulani au aina ya kansa fulani. Kwa hiyo kwa kifupi, maana yake vinywaji hiyo ni vibaya, vinywaji hivi ambavyo tunaongea ni vibaya, ni mojawapo katika mfumo na mtindo wa maisha, ni mfumo wa chakula na mtindo wa maisha ambao wanadamu tumejiwekea. Sasa ili uwe na afya bora, sasa tuangalie vitu gani ambavyo mwili unavihitaji. Tumesema mwili umeumbwa katika hali ya uasilia, na ndio maana ni vitu viwili tu, ni madini pamoja na vitamini ndio iliumba katika mwili. Hata tukisema wanadamu kwamba na udongo, maana yake ni nini? Maana yake ni hivi, udongo huu ndani vinapatikana vitu viwili, madini na vitamini.
Naam.
Kwa hiyo maana yake ni nini? Unatakiwa mwili upate vile vitu ambavyo ni asilia ili ubaki na afya iliyokuwa bora. Ukiwa na afya iliyokuwa bora, umekuwa na afya ni mtaji, kama tulivyoongelea kutoka awali.
Naam.
Sasa ili uwe na afya iliyokuwa bora inahitaji nini? Afya iliyokuwa bora inahitaji vitu vitatu, japo vimegawanyika. Vitu vitatu. Ukiwa na afya iliyokuwa bora inahitaji vitu vitatu. Jambo la kwanza haswa, jambo la kwanza, ili wewe uwe na afya bora unatakiwa ulale kuanzia masaa 6 mpaka 8, shehe.
Ala.
Kwa hiyo kama huna uwezo wa kulala kuanzia masaa 6 mpaka 8, piga X kwamba huna afya iliyokuwa bora. Mwenyezi Mungu alikuwa na sababu kubwa ya kuleta usingizi, anakuleta usiku kwamba ni muda wa kukaa, muda wa kulala, mwili ufanye recovery, kesho unapoamka uamke na nguvu. Unasema kuamka na nguvu iliyo mpya, kwa mambo yamefanyika usiku katika kurudisha mwili katika hali ya kawaida, ili utakapoamka sasa mwili wako tunasema uko fresh, eh? Umeshajirecover, mwili umeshajirecover wenyewe tayari, uko tayari kwa kuanza activities zingine za asubuhi na mchana na jioni.
Ina maana Dokta, huu usingizi ambao Mwenyezi Mungu katuumbia, kwa sura hiyo usingizi unakuja kututengezea afya yetu bora,
hasa kwa sababu unapokuwa umelala ndio kipindi sahihi za hizo seli pia kufanya kazi au kuandaa mwili kwa sababu ya kesho, kuweka mwili kwa sababu ya kesho.
Naam.
Wewe unapokuwa na masomo ya shule kuna mtihani, wiki mbili kuna mtihani, utaanza kujiandaa ili kesho ukiingia darasani ujibu maswali.
jibu
Na zote seli zina tabia sasa, unapokuwa umepumzika zinafanya kazi ipasavyo ili kuhakikisha huu mwili utakapoamka kesho, palipokuwa na maumivu hakuna maumivu, palipokuwa na uchovu hakuna uchovu, ili mwili uamke ukiwa na nguvu ilikuwa bora zaidi, uendelee kufanya kazi zaidi Jambo la kwanza.
kama kawaida.
Kwa hiyo tumesema jambo la kwanza, ili uwe na afya iliyokuwa bora, hakikisha unapata usingizi kuanzia unalala usingizi masaa 6 mpaka 8. Lakini jambo la pili, uhakikishe unafanya mazoezi dakika 15 mpaka 30.
Naam.
Usipofanya mazoezi maana yake ni nini? Unapofanya mazoezi utatoka jasho jingi, lakini pia utahitaji kunywa maji ili kwa safi. Maana yake sasa umesaidia ili kuchakata sumu ambayo ilikuwepo katika mwili. Kuna vitu ambavyo tunaita free radicals, ni vitu ambavyo vinasababisha maradhi katika mwili. Kusio na free radicals ambazo zinaweza kusababisha maradhi katika mwili. Unafanya mazoezi, maana yake unachakata sumu kwa kiwango kikubwa, unachakata mafuta ambayo yanahitajika katika mwili, unaondoa kwa njia ya ngozi. Lakini utakunywa maji, baadaye utakunywa maji mengi, utakojoa. Kwa sababu mfumo huu wa sumu tunasema ini lenyewe huwa inakusanya sumu zote, sumu ambazo za vyakula tulivyokula, sumu za vinywaji, bakteria au vimelea ambavyo vimekufa au vimeuawa katika mwili huwa vinaingia katika mfumo wa sumu.
Naam.
Lakini seli hizi ambazo pia zimekufa hazina uwezekano wa kutengeneza seli nyingine tena, huwa zinakaa katika huwa zinarudishwa katika muundo wa sumu. Hii inazichukua hizi inazichakata au inaziingiza katika mfumo wa sumu. Lakini zile seli ambazo zina uhai kidogo zinarudishwa, zinafanywa recycling of the cell, yani kurudishwa kwenye mifupa kwa sababu ya kutengenezwa seli wengine kama wale wale.
Na dokta, ni kupokonye kidogo.
Naam. Naam.
Tunaposema seli kwa lugha yetu hii ya Kiswahili, kuna tafsiri yoyote ambayo inaweza ikamfahamisha mtazamaji na msikilizaji?
Naam. Hiyo seli tunasema ni kiini tete. Ni kiini tete. Hichi ndio kilichounda mwanadamu mpaka ikapatikana organ na vitu vingine. Hiki ndio kinafanya kazi ya kumwendesha mwanadamu.
Naam.
Sasa ili inapochakata ile sumu inaingia katika mfumo wa ammonium group, baadaye kwenda katika mfumo kichakata sana kutoka katika hali ya usumu kwenda katika sumu kidogo ambayo ni amino group. Baadaye ile amino group bado ni sumu mbaya katika mwili, ili inaanza kuchakata ile amino group kwenda katika uric acid ambayo ni jasho na urea ambayo ni mkojo. Maana yake tayari hapo inatoka njia ya ngozi na kutoka njia ya kukojoa. Maana yake unywaji wako wa maji wa sahihi, kufanya kwako mazoezi pao sahihi, ili iweze kusaidia ili kuweza kuchakata sumu ambayo inasababisha maradhi. Jambo la ngapi? La pili. Ndugu mtazamaji, jambo la tatu, ili uwe na afya bora. Tumesema ili uwe na afya bora, ukiwa na afya bora tayari wewe afya yako itakuwa ni mtaji, kwa sababu tayari una afya ilikuwa bora.
Sasa
unaweza kuendelea na activities za kawaida. Jambo la tatu ni jambo muhimu sana ili uwe na afya bora. Jambo la tatu unahitajika uwe upate nini? Nafaka iliyo kamili. Ili uwe na afya bora, kwanza unahitaji uwe na lishe bora. Lishe bora, jambo la tatu. Jambo la kwanza tumesema ulale masaa 6 mpaka 8. Jambo la pili tumesema ufanye mazoezi dakika 15 mpaka 30. Sawa? Jambo la tatu tunasema uwe na lishe bora. Na hapa katika lishe bora ndio watu mtakiwa kuwa makini sana, kwa sababu kwenye lishe bora ndiyo inaenda kufanya aidha uwe na afya iliyokuwa bora, sawa, au kama hujapata lishe bora itakufanya kuwa na afya iliyokuwa bora. Hapa kwenye lishe bora, jambo la kwanza ambalo natakiwa kulipata hapa, kumegawanyika sehemu tatu kama nne.
Ndio.
Kwenye lishe bora, jambo la kwanza ambalo natakiwa kulipata, jambo la kwanza ambalo natakiwa kulipata, nafaka iliyo kamili.
Nafaka
iliyo kamili. Ili uwe na afya bora, jambo la tatu natakiwa uwe na lishe bora. Na kwenye lishe bora kumegawanyika vitu vinne. Jambo la kwanza unatakiwa upate nafaka iliyo kamili. Ukipata nafaka iliyo kamili, wewe tayari umepata afya iliyokuwa bora, umepata lishe iliyokuwa bora. Nafaka iliyo kamili, angalia sasa jinsi umuhimu wake unavyohitajika katika mwili. Jinsi umuhimu wake unavyohitajika katika mwili, unahitajika kwa 40%.
40%.
40%.
Asilimia 40 ya kati ya 100%, umuhimu wa kupata nafaka iliyo kamili unahitajika 40%. Maana mwili unahitaji 40% ya nafaka iliyo kamili. Sasa nafaka iliyo kamili ni nini, ndugu mtazamaji? Nafaka iliyo kamili tunasema ni vyakula ambavyo havijapita kiwandani, yani havijachakatwa.
Ndio nafaka iliyo kamili.
Ndio nafaka iliyo kamili. Yani kama ni mahindi hujapeleka kukoboa, kama ni kitu gani hujapeleka kukoboa, hiyo ndio nafaka iliyo kamili. Ni vyakula ambavyo havijapita kiwandani. Kwa hiyo ukipata nafaka iliyo kamili tayari umepata lishe iliyokuwa bora. Ukiwa na lishe iliyokuwa bora umepata afya iliyokuwa bora, na ukiwa na afya iliyokuwa bora tayari wewe umekuwa na afya ni mtaji.
Una afya mtaji.
Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji mnaofuatilia kipindi hiki cha Mafuraha TV, niwasisitize tu kama hamja subscribe, subscribe sasa hivi ili uweze kupata mambo mazuri kupitia hii Mafuraha TV, kwa sababu ni kipindi ambacho kinaelimisha jamii upande wa afya. Sasa jambo la pili kutoka kwenye lishe bora.
Na.
Jambo la pili kutoka kwenye lishe bora. Jambo la kwanza tumesema ni afya iliyokuwa kamili. Umuhimu wake ni 40% katika mwili. Jambo la pili ni mboga mboga na matunda.
Mboga mboga na matunda.
Na matunda. Sasa wengi wetu sisi hapa shehe, mboga mboga na matunda ndipo hapa tumefeli.
Tunanasa.
Tunanasa. Sasa kunasa. Kwa sababu unakuta aidha siku nzima inapita mtu hajaonja hata hayo hata matunda wala mboga za majani hajazipata.
Na mboga mboga.
Na namna gani ya upikaji wa mboga za majani? Uzipike katika mtindo gani? Matunda yapi yale na wakati gani? Kwa hiyo wakati mwingine ili uwe na lishe bora, ili upate lishe, ili uwe na lishe bora, uwe na afya bora, unahitaji pia mboga mboga na matunda. Mboga mboga na matunda, shehe wangu, katika mwili unahitajika 30%.
Mboga mboga na matunda ni 30%.
30
40% imechukua nafaka iliyo kamili.
iliyo kamili. Baada ya nafaka iliyo kamili na matunda inachukua asilimia ngapi?
Inachukua mboga mboga na matunda 30.
30. Yaani umuhimu wa kuhitajika katika mwili.
Kweli hapa dokta, naona kweli tumenasa, yani tumenasa, manake ni wengi ambao hizi mboga mboga na matunda itakuwa si watu wenye kuzichunga kwamba zinahitajika kiasi kikubwa kwa asilimia hizi.
Naam. Naam.
Kwa sura hiyo itakuwa kuna umuhimu watu kubadilisha mwelekeo wa vyakula ili tupate afya iliyo bora ambayo inakwenda kuwa ndio afya ni mtaji.
Naam. Naam.
Nikupishe uendelee, lakini nitakuwa na mengi ya kusema.
Naam. Sasa naam, umuhimu huu ambao unahitajika, wataalamu wanasema ni sawasawa, umuhimu huu wa mboga mboga na matunda ni sawasawa kwa siku kupata angalau kilo moja ya mboga za majani kwa siku.
Kilo moja.
Kilo moja ya mboga za majani kwa siku. Ukipata kilo moja ya mboga za majani kwa siku, umetimiza sasa zile 30% ambapo mwili unahitaji hivi vyakula vya asili. Ukiwa chini ya hapo, piga X kwamba wewe una afya iliyokuwa bovu, sio bora.
Sio bora
Ni afya iliyokuwa bovu, sio bora. Na afya ikiwa bovu, maana yake ni afya iliyodorora muda wote, ni kama bomu umelibeba mwilini, inaweza karipuka muda wowote.
wote kamalizika
Ehe. Sasa maana yake tayari ni mtu huwa na uwezo wa kula kilo moja ya mboga za majani kwa siku.
siku.
Ukikosa mboga hii 30% na kuambia ya mboga mboga na matunda ukiikosa, ina maana tayari umepata upungufu katika mwili. Ukipata upungufu, tulisema yanapelekea kupata maradhi fulani. Jambo la ngapi? La pili kwenye lishe bora.
Pili.
Jambo la pili katika, tuanza jambo la kwanza katika lishe bora, tumeanza nafaka iliyo kamili. Jambo la pili kwenye lishe bora, mboga mboga na matunda.
Mboga na matunda.
Sawa, ambapo tumesema afya ilikuwa kamili. Inahitajika protini ambayo ni ya nyama nyeupe. Protini ambayo tunaiongelea nyama nyeupe ni protini ya samaki, ni nyama nyeupe ambayo tunaongelea ni samaki na kuku wa kienyeji.
Samaki na kuku wa kienyeji.
Hapo namba 3 kwenye lishe bora.
Na samaki na kuku wa kienyeji unachukua asilimia ngapi?
Sasa Hapa kwenye protini sasa inachukua 20% ya 100% ya mwili ya vitu ambavyo vinahitajika.
20,
Zile zilikuwa 40 na 30, 70.
70,
Hapa 20 za ngapi? 90.
90.
Kwa hiyo maana protini tunaiongelea hapa si protini ambayo inatokana na red meat, yaani sio protini ambayo inatokana na nyama nyekundu, hapana. Hapa tunaongelea protini ambayo inatokana na nyama nyeupe. Ndio ambayo inahitajika katika mwili. Nyama nyeupe hiyo tumesema ni samaki na kuku wa kienyeji, si kuku wa kisasa. Ina maana nyama nyekundu hapa haihitajiki, kwa sababu nyama nyekundu inaleta pia madhara mengi mwilini. Na ndio maana protini hapa, mwili inahitaji aina mbili tu za protini. Protini ambayo inatokana na nyama nyeupe ambayo ni samaki, na protini ambayo inatokana na nyama nyeupe ambayo ni kuku wa kienyeji. Na umuhimu wa hivi vitu vinahitajika katika mwili ni 20%. Ili upate afya iliyokuwa bora. Hapa ni kipengele cha lishe bora.
Na hawa samaki, nirudi nyuma kidogo, na kuku wa kienyeji ambao ndio nyama nyeupe,
Na
hawa ni bora zaidi waliwe kwa sura ipi, yani kwa mpiko upi, kukaanga au kuwachemsha?
ni bora.
Yani ili apate kufahamu pia ndugu ambaye atufuatilia katika kipindi chetu hichi Afya ni Mtaji.
Naam. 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 Hawa ni bora zaidi kuliwa kwa kuchemshwa.
Kwa kuchemshwa.
Unachemsha. Ni bora zaidi kwa sababu ukichemsha unaacha yale madini ambayo yanahitajika yanakuwepo katika hali ya uasilia. Ukitia mafuta tu, hicho ni kipengele kingine, tunaendelea kuongelea masuala ya mafuta huko.
Sawa.
Kwa hiyo hii namba 3 kwenye lishe bora. Jambo la 4 kwenye lishe bora ambapo inahitajika katika mwili kiasilia ni mafuta na sukari.
Mafuta na sukari.
Mafuta na sukari yanahitajika mwilini kwa 10% tu, yaani mafuta 5% katika 100% na sukari 5%. Unaisha wangu eh? Leo hii watu hata kwenye protini hapa watu wanakula protini sio 20%, ni karibu 60%. Asubuhi kala nyama nyekundu, mchana kala nyama, usiku kala nyama. Ushaona?
Naam. Na kwa sura hiyo, kwa kipengele hicho, niwaambie ndugu zetu ambao mnatutazama katika chaneli yetu hii Mafuraha TV, leo tunapata faida kubwa sana.
Naam. Naam.
Lakini nenda kaangalie chakula unachokula. Je, kinakuletea faida, kinauletea faida mwili au kinakwenda kuangamiza mwili?
Naam, naam.
Kwa sura hii inaonyesha watu wengi wapenzi wa nyama, zile nyama nyekundu, bado hamutengenezi mwili, bali mnakwenda kuharibu mwili kama itakuwa ulaji wa hiyo nyama ni mwingi zaidi.
Naam. Naam. Kuharibu mwili. Naam.
Kwa hiyo kila tunachokula tukiangalie.
Naam.
Ndiyo Mungu akatuambia faliyandhuril insanu ila taami, basi mwanadamu angalie chakula anachokula, je, ni kina faida au kinaleta madhara?
Naam.
Leo tupo naye daktari anatufahamisha madhara ya chakula ambayo ukila chakula hicho ukazidisha kama vile nyama nyekundu, unakwenda kutengeneza bomu la kubomoa afya yako, na unabakia huwezi kuihudumia jamii, hauwezi kuihudumia nafsi yako, hata nchi yako.
Naam. Naam, naam.
Ni kutake uendelee mpaka utufikishe.
Naam. Kwa hiyo jambo la nne hilo katika lishe bora tumesema ni uhitajika wa mafuta pamoja na sukari kwenye mwili ni 10%, yaani mafuta 5% na sukari 5%.
5.
Kwa hiyo na hichi kipengele wengi hata kina mama majumbani humo, ndugu watazamaji wa Mafuraha TV, unakuta kina mama wanapika wanaweka mafuta mengi sana, sukari kwenye chai wanaweka nyingi mno, na baadhi ya vyakula vingine vya sukari ambavyo tunakula, ma cream na nini, masoda na vitu vingine. Kwa hiyo unakuta sasa unaharibu ile hitajiko la sukari na mafuta. Mwili unahitaji 5% tu ya mafuta katika mwili na 5% tu ya sukari inahitajika katika mwili. Ina maana ukizidisha sasa tayari utapelekea kupata maradhi fulani. Ndugu watazamaji wa Mafuraha TV, katika mambo yale ambayo tumeongelea ili uwe na afya bora, tumesema inahitaji vitu vingapi? Vitatu. Tushaongelea jambo la kwanza, ili uwe na afya bora unahitajika ufanye mazoezi, unahitajika kwanza ulale masaa 6 mpaka 8.
8.
Jambo la pili, ufanye mazoezi kuanzia dakika 15 mpaka 30.
Mm.
Na jambo la tatu tumeongelea lishe bora. Hapa kwenye lishe bora ndio paka kuwa na mgawanyiko, tukasema kwenye lishe bora, cha kwanza uwe na nafaka iliyo kamili, vyakula ambavyo havijapita viwandani, havijachakatwa, jambo ambalo ni 40% inahitajika katika mwili.
Mm. Mm.
Jambo la pili kwenye lishe bora tukasema uwe upate angalau mboga mboga na matunda, inachukua nafasi ya 30% kwa hitajiko la mwili.
Mm.
Protini ambayo ni nyama nyeupe, samaki na kuku wa kienyeji ni 20%, lakini mafuta na sukari tunasema ni 55%, 10%. Sasa ndugu zanguni, mtindo huu sasa ukiangalia kwa uhalisia kwamba mwili unahitaji vitu ambavyo ni asilia ili uweze kuwa wewe na afya.
Mm. Mm.
Lakini leo hii tumeharibu afya yetu kwa kula vyakula ambavyo si asilia. Unachakata vyakula ndio unakula, maana vinaenda kukobolewa.
Mm.
Kwa mfano mahindi ya shekhe, unakuta mtu anakoboa mahindi alafu zile pumba zile anaenda kuwalisha ng'ombe, anasema hizi ni pumba, maana hata lenye makaa pumba, maana ni tunasema ni uchafu.
Mm. Mm. Eh.
Alafu yale mahindi yaliyobaki sasa wewe ndio unaenda kusaga, unasema ni chakula na kula na familia.
Chakula safi.
Sasa kumbe badala yake sasa ile ambayo unasema pumba, sawa, pumba ile ndio tunasema pumba, ng'ombe akila pumba ananenepa.
Eh.
Kumbe wewe chakula kilicho bora umempa ng'ombe, ndio maana ng'ombe ananenepa, alafu kilichobaki uchafu na kula wewe.
Ng'ombe.
Matokeo yake ni nini sasa?
Eh.
Utakuwa na mapungufu fulani katika mwili ambaye atakupelekea kuwa na maradhi fulani.
Mm.
Sasa hivyo ni vitu tumesema, ili uwe na afya bora, uwe na mtaji wa afya, angalia sana ndugu mtazamaji wa Mafuraha TV, angalia sana mfumo wako wa maisha na mtindo wa chakula ambao unakula huo, au na mfumo wako wa chakula ambao unatumia. Mtindo wa maisha na mfumo wa chakula ndio unaweza kukufanya wewe aidha ukawa katika mazingira mazuri ya afya bora au mazingira mabaya ya afya ambayo yatakupelekea kupata maradhi fulani.
Mm.
Leo tuko na kipindi cha Afya ni Mtaji na Dr. Moddu Waziri katika Mafuraha TV. Nimesema kama huja subscribe, subscribe Mafuraha TV. Ni TV ambayo inatuelimisha sisi kiukweli. Shehe, Mwenyezi Mungu awasimamie zaidi, kwa sababu mnajitolea katika hali ya kuweza kutoa elimu katika jamii.
Amina. Amin.
Hii ni mambo ya kimtandao, watu wengi wanapata habari hizi. Mtu yuko kijijini huko atapata habari, atajua namna gani ya kutunza afya yake, atajua namna gani vyakula vipi ale, kwa sababu leo hata vijijini humo watu wanakula mfumo mbaya.
Mm. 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 Mm.
Ukitembea vijijini unakuta watu wanakula mahindi yaliyokobolewa, yamechakatwa. Na maana sasa hivi ukiangalia maradhi yamekuwa ni mengi. Wazee wetu zamani walikuwa wanakula vyakula vya asilia, ndio maana maradhi yalikuwa pia ni magumu kupatikana.
Mm.
Leo hii maradhi yamekuwa ni mengi kwa sababu ulaji na mfumo wa maisha wetu umebadilika, kuanzia ulaji na unywaji. Maana chakula na mtindo wa maisha umekuwa ni mbovu, na ndio maana tunapata maradhi yaliyokuwa mengi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa leo kipindi cha Afya ni Mtaji tutaishiria hapo mpaka kipindi kingine tena.
Mm.
Niwashukuru sana Mafuraha TV kwa kunipa mwaliko. Msisite kunialika wakati mwingine mnaponihitaji tena.
Mm.
Asanteni sana.
Mimi ni kushukuru na nimuombe ndugu mtazamaji aendelee kuwa nasi katika chaneli yetu hii, chaneli bora kabisa Mafuraha TV, ikiwa inakuletea furaha ya mwili, inakuletea furaha ya imani, inakuletea furaha ya kila jambo ambalo litakuja kukupa ubora wa maisha yako hapa duniani, lakini pia kule unakoelekea.
Naam. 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 Sawa. Naam.
Mimi leo niseme maneno matatu. La kwanza, kwa mujibu wa mtaalamu wetu Dr. Moddu, namna alivyofafanua, kunahitaji kubadilika kwa maisha yetu upande wa vyakula. Yaani tubadilishe mifumo ili tule chakula ambacho kinausaidia mwili, yani mwili unakihitaji, na tusile chakula ambacho mwili unakikataa.
Naam.
Manake unakataa mwili kwa sababu ya madhara utakayopata mwili.
Sawa. Naam.
Na watu wengi tunakula vyakula ambavyo mwili unakataa, lakini kwa vile hauwezi kukataa kwa maneno, tunashindilia hizo energy, na wengine hatuzingatie hata yale maneno. Nilipenda niyarudie yale maneno kwamba kuna maneno yanakataza mjamzito asinywe, maneno yanakataza mtu mwenye matatizo ya figo asinywe, lakini maneno yanamkataza mtoto ambaye ni mdogo hajafikia umri wa miaka 18 asinywe energy.
Naam.
Maneno yale yamewekwa ili kumsaidia mnywaji aangalie anachokula, je, mwili wake anakwenda kusaidia au anakwenda kudhuru. La mwisho, La mwisho kabisa nimshukuru sana dokta wetu Dr. Modu kwa kujitoa na kuja kuwafahamisha umma ambao wanatutazama, watatuangalia, wanatuangalia katika pande mbalimbali, mikoa mbalimbali, wilaya mbalimbali, wilaya za Kilwa, maeneo Zanzibar, hapa Dar es Salaam na Kigoma na sehemu nyingine.
Asante.
Inshallah taala Mungu akulipe kila kheri.
Amina.
Na tunakutaka kila katika kipindi hichi uje kwanza wewe, alafu baadaye kama utatuletea mtu utuletee wewe, lakini sisi tunataka uachie hapa na kipindi kinachoendelea uendeleze kutoka hapa.
Amin. Inshallah. Inshallah. Inshallah.
Mpaka hapo tunashukuru sana watazamaji, endeleeni kuwa nasi katika kipindi bora, kipindi ambacho kinakwenda na anwani ya afya ni mtaji.